Involve the informal sector, tuwaingize kwa ile formal, kukua katika kwa ile rada ya KRA, sababu kuna, nilikuwa naeleza kwamba ukienda pale Kamukunji utapata kuna watu wanafanya kazi pale na wanapata pesa mingi kuliko hata mtu mwenye ameajiriwa kwa white collar job. Kwa hivyo it is a delicate balancing act. Upate wale formal sector wenye wananunulia hawa wako kwa jua kali, wanawaleta kwa ile nini, ile system ya eTIMS. That is why now KRA wameleta hiyo mambo ya eTIMS. Na nikwambie ile jambo na huyu mpiga simu ameelezea ni kwa nini Wakenya wanahisi ni kama wanafinyiliwa. Ukienda nchi za Ulaya kama Denmark specifically, utapata ile tax inatolewa mwananchi, it's way above 50%. Actually, to be specific, Denmark is around 53 to 54% ile tax wenye wanalipa, lakini unapata wananchi pale hawana shida. Kwanza kwa bahati mbaya akikosa kukatwa hiyo pesa, atajipeleka kwa taasisi yao ya mambo ya tax, aulize, "Mbona hujanikata?" Kwa sababu they normally see the value for that money. Ile shida iko hapa Kenya ni sababu tunalipa tax, lakini mambo ya elimu unaenda kulipa, mambo ya matibabu unaenda kulipa, barabara zetu ni mbovu. Unaona, unapata zile huduma zenye serikali inapaswa kupatiana baada ya kukata ile ushuru ndio hatupati. Kwa hivyo ni ile kwa kimombo tunaita the social contract. The government is not abiding to the tenets za social contract. Upate kama sababu mwananchi ame delegate hiyo authority yake ya pesa zake kuwa administered na serikali. Kwa hivyo serikali ikipata zile pesa, tusione mambo ya corruption, tusione mtu ameingia kwa serikali na sasa amekuwa mtu mwenye pesa mingi. Tusione ile wastage yenye tumekuwa tukiiona. Hiyo ndio italeta mambo ya ushuru ikuwe streamlined na upate kila Mkenya ana feel ile patriotism: pesa zangu nikizipatiana, nikilipa ushuru nitaziona, sitaenda kulipa. Sababu unaona right now Wakenya wengi, especially wenye wako na pesa kiasi, lazima wapeleke watoto wao private schools. Ukipeleka mtoto private school inamaanisha unalipa kila kitu. Ukienda a private hospital inamaanisha unalipa kila kitu. Kwa hivyo ule ushuru umelipa haukusaidii kwa jambo lolote.
Haukusaidii.
Kwa hivyo ile tunahitaji kuhimiza serikali sana ni wa eradicate mambo ya wastage, wa eradicate mambo ya corruption, upate ile pesa yote mwananchi ametoa in form of tax imetumika vizuri, na ndio utaona Kenya mambo itakuwa shwari kabisa.
Kumaanisha Wakenya hawana matatizo ya kutoa
Hawana. Nakwambia ikiwa utalipa ushuru yako, Kirobi, leo na utoke hapa nje usipate jam, barabara zinasonga vizuri, hakuna potholes, sababu tunapoteza pesa mingi tukitengeneza gari, sababu ukiendesha gari inaenda inapiga pothole, shock ni hiyo, lazima ubadilishe. There's a problem.
Musumbi, kuna hoja ambayo kaka hapa ametaja kuhusu serikali inafaa kuwahimiza Wakenya, it should be encouraging Kenyans kutoa ushuru, bali sio kuwakandamiza na kutafuta mbinu ya kuweza kuchukua fedha ambazo wanakusanya kujiendeleza.
Exactly. Hiyo hoja, let me tell you, number one, the government, tukiwa very logical, serikali yetu iko between a hard place and a rock. Kirobi, unajua kila shilingi 10 yenye serikali ya Kenya inakusanya, 8 shillings zinaenda kulipa deni, ndio tunabaki na shilingi 2.
Na hata maswali ambayo Wakenya wanauliza, je, serikali imekuwa ikilipa hayo madeni?
Yes. Yeah, tunalipa madeni. Tunalipa madeni sababu tungekuwa hatulipi tungekuwa tumetolewa kwa global finance system kabisa. Uliona nchi zenye zili default, nchi kama Ethiopia, nchi kama Angola, uliona zilienda chini kabisa. Kwa hivyo what we need to do kwanza ni hiyo, unaona hiyo mambo ya corruption, hiyo mambo ya wastage, hiyo mambo ya kuhakikisha tuna manage our debts vile inapaswa kuwa managed. Angalia nchi kama Namibia, nchi kama Mozambique. Nimeona Namibia wiki iliyopita walilipa deni yao yote, wakabaki zero without any debt. That is a kind of a situation we need to see in Kenya, sababu hizi debts ndizo zinaturudisha nyuma, na ile kitu mbaya zaidi ni kwamba hizi pesa tukizikopa zinafanya nini? Sababu every debt 2014 Kenya ilikopa almost 2 billion US dollars kwa ile Eurobond tulifloat.
Hakuna accountability.
Hiyo pesa Nobody can account ilifanya nini, na hiyo sasa ndio inarudisha nchi yetu nyuma.